Naam, tukisalia hapo hapo kwa king'ora kulia ili kuweza kuleta msaada kwa wanafunzi wetu wakiwa kwenye bweni, wacha nirudi hapo kwa jopo langu na tutaanza na Janet. Kumezungumziwa sana kuhusu saikolojia, wengine wanasema kwenye mitandao ukimpeleka mtoto mapema anaathirika kisaikolojia. Wewe unaonaje, kuna ukweli hapo?
Ndio, kuna ukweli, manake kabla nipeleke mtoto wangu katika shule la bweni tulikuwa close mimi na yeye, but tangu aende huko, kwa sababu jambo la kwanza hafurahii kuwa kule, yuko kule manake mimi nimesema lazima awe kule, yeah.
Aende.
So unapata yeye kama mtoto anaona simuelewi, kuna mambo ambayo yeye anataka, kuna vile yeye anataka ishi, kuna shule ambayo yeye anataka aende, anataka kuwe day school, but mimi kama mama yake nimemwambia huwezi enda day school kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. So unapata ile uhusiano ambao tulikuwa nayo mimi na yeye kuna vile imepungua kuliko vile ilikuwa wakati alikuwa kwenye day school.
Waweza kuwa wajutia kufanya hivyo ama bado unatafakari?
Yeah. Sometimes huwa ninajutia, alafu ninajiambia okay, wacha akae huko kwa sababu ninajaribu kumpatia future, so wacha nivumilie.
Naam. Naam.
Yeah.
Janet akitafakari hayo, hebu tuzungumze na Mary Kalau kutoka hapa jijini Nairobi. Maoni yako Mary, hujambo?
Sijambo, mimi naitwa Mary Khanyaha.
Hanyaha.
Ya Mary Khanyaha.
Safi, jina zuri sana hilo. Karibu.
Yes, asanti. Kabla sijasema chochote, napeana pole zangu kwa wazazi wote ambaye walipoteza watoto wao katika shule ya Moi.
Naam. Wamezipokea.
Na kitu ambaye nilitaka kuchangia ni kuhusu hizi shule za mabweni.
Naam.
Hizi shule za mabweni ni mzuri kwa watoto wetu because wanapata nafasi mingi ya kupata masomo.
Naam.
Lakini kwa njia ingine unapata watoto wanapelekwa hiyo shule wakiwa na wakati mtoto anapelekwa shule hiyo akiwa mdogo, kitu ya kwanza anapoteza fahamu ya wazazi.
Naam.
Upendo wa wazazi unakosa ndani, sababu mtoto anaenda shule anamaliza miezi mitatu. Miezi mitatu hajaona mama, hajaona baba. Na huyu mtoto anaanza kulewa akiwa kama mtoto ambaye hana mzazi, kwa sababu huyu mwalimu, watoto ni wengi shule, mwalimu hatapata nafasi ya kuenda kwa kila mtoto kumuonyesha huo upendo wa mzazi.
Naam.
Na ningependa watoto wetu wale wamezaa, wale tumezaa wakati huu, ni kama wana run from responsibility ya kulea watoto. So mtu anaona kwake ndio apate ya kukaa peke yake na ashiriki na mambo ingine yote ile anataka, atachukua mtoto apeleke kwa shule ya bweni, chie mtoto awachie mwalimu ili yeye apate nafasi ya kukaa peke yake na kuishi peke yake.
Naam.
Mimi nakumbuka nimelea watoto na nimelea watoto nikiwa mama peke yangu, tena wanaume, lakini niliwasomesha kwa shule ya kuenda na kurudi nyumbani.
Naam. Naam.
Huyu mtoto ukikaa naye akiwa mdogo utamsoma. Kama anataka kuharibika saa ile anakuja kutoka shule, utamwangalia uone huyu mtoto wangu ako vizuri kweli, huyu mtoto wangu. Na nikirudi upande wa shule ya bweni, kuna mahali serikali imekosea kidogo.
Naam. Ukimalizia.
Watoto hawawezi kulala ndani ya nyumba peke yao, wanataka walimu waangalie, hata kama ni cost itaenda kwa wazazi, watoto walale kwa bweni na wakuwe na mtu mzima pale.
Naam.
Sisi wakati wetu tulikuwa na matron ambaye hata wacha moto huu, watoto wakikonjeka usiku, nani atamwangalia? Na wote ni watoto. Saa hii tunaongea juu ya moto, but what about kama ni ugonjwa?
Naam. Kweli.
Hawa watoto watasaidiana aje? Na kila mtoto amelala.
Naam, asante. Asante Mary, tumepata maoni yako mazuri kabisa Mary Hanyaha kutoka hapa Nairobi. John, zungumza nasi. Hujambo?
Halo.
Halo, hujambo John, karibu kwenye Kimasomaso.
Yes, huyu ni John Adamba, niko sehemu za Bungoma. Kwanza kabisa ningependa nitoe pole, nitoe rambirambi zangu kwa wale ambao wanafunzi wamepoteza maisha Nairobi hapa juzi.
Zimeshuka.
Na Nimesikitika sana, nimesikitika sana na ninasema pole.
Mm. Mhm.
Wacha niingie katika kuchangia kipindi. Ni hivi,
Ingia.
tumeshuhudia visa vingi vya moto vikitokea katika mashule zetu, katika mabweni na tumepoteza maisha.
Mhm.
Halo.
Nakusikia. Je, unaona kuna tatizo kumpeleka mtoto bweni akiwa mchanga ama mdogo?
Yes, kuna tatizo kubwa sana. Manake yule mtoto hukosa malezi, yale maadili ya ulezi wa mama. So ingekuwa ni vizuri sana yule mtoto achukuliwe kama akiwa na miaka kuanzia kama kidato cha 4 hivi.
Mm.
Sasa kidato cha kwanza kuendelea hapo ni sawa, lakini umri mdogo hivi katika primary schools bado ninasema huwa ana tatizo la kukosa ule ulezi wa baba na mama.
Naam. Shukran sana, shukran sana John Adamba. John Adamba, asante sana kutoka Kakamega. Evans kutoka Vihiga. Hujambo Evans?
Lofty, habari ya jioni.
Njema kabisa kaka.
Nimekupata vizuri na ndugu zetu hapa wakichambua maneno kuhusu wanafunzi.
Naam, una hoja, una haja?
Mimi nina hoja tena nina haja.
Twende kazi.
Lofty, unajua wasimamizi wa shule vile Matiang'i anaweka shule, inafaa mtoto waweke milango karibu mbili.
Eh, mm,
Tena shule ambao watoto wanalala lazima wanalala na kama ni wanafunzi wasichana wawe na matroni wao analala pale.
mm, naam.
Anawaangalia kila wakati. Kama unajua wakati mtu akiwa kwa wodi huwa anawekwa na mlinzi pale.
Mhm. Naam.
Sasa kwa shule mtoto lazima awekwe hapo na mlinzi pale aangalie. Kama kungelikuwa hapo na matroni angekuwa ametoa arifa ya kwamba kuna king'ore ikiwa pale, iwe kama hatari imeshatokea wanafinya, watu wote wanatokea wanakuja kusaidia shule.
Mm. Naam, Evans, swali moja. Wewe ni mzazi,
Mimi ni mzazi na wanafunzi.
Watoto wako wako shule ya kutwa ama ya bweni?
Mimi ni wangu wanaenda day school.
Kuna makosa kuwapeleka katika bweni?
Kwa bweni hakuna makosa isipokuwa kama kuna ulinzi kamili. Kama dada yangu alisema pale, alisema alihofia mwanafunzi wake kwenda mahali ya shule ambaye ni la bweni.
Eh. Mhm.
Lakini hiyo isimtie shaka, maana ikiwa tuna ulinzi, headmistress ama headmaster au principal anaweza kuwa anaweka walinzi ambao wanalinda pale.
Mm.
Kama saa siku hizi Lofty wanaandika wasichana hata security wanakuwa mahali fulani wanalinda, na vijana kama vijana waenda kuandika kwa shule ambayo ni wanaume waenda kwa shule ya wanaume, lakini unapata wanafunzi wanafungwa kwa nyumba kama mahabusu.
Naam. Mm. Kwa hivyo naam. Kwa hivyo Janet asiwe na wasiwasi, bora shule iwe na ulinzi.
Asiwe na wasiwasi, lakini shule hii ilaumiwe, maana kama wanafunzi wangekuwa na milango nyingi kwa hiyo shule hawangepata madhara kama hayo.
Mm. Naam.
Lakini hiyo shule iangaliwe, milango ilikuwa wazi, na kama ilikuwa wazi nyingi, madhara haya watoto kuungua watoto 8 ilikuwa sababu gani?
Naam.
Wakipata hiyo sababu itakuwa mzuri. Hata ukiuliza mshauri wa saikolojia atakwambia ni hayo tu ndio inasababisha watu kutokuwa na ulinzi katika mashule. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Shukran sana, asante sana Evans, naona ushafungua kijisanduku. Wacha nikukate hapo kwa sasa, utachangia tena Jumamosi ijayo. Turudi hapa. Wametoa hisia zao mbalimbali. Dan alikuwa amezungumza kuhusu saikolojia kama watu wanavyosema, na akakiri kwamba anahisi kuna ule umbali kidogo unajitokeza. Je, ni kweli kuna athari ya kisaikolojia ama ni wasiwasi tu wa wazazi na wachangiaji?
Athari ya kisaikolojia ipo. Mtafiti hapa na mwanasaikolojia mwenzangu amesema ya kwamba watu ni tofauti na watoto wana temperament tofauti na wana interpret ama kutafsiri hali tofauti kwa njia tofauti. Kuna mtoto ukimpeleka vile anaona ni kwamba umemtupa kwa sababu yeye alikuwa asikii, so ile ni kama ni punishment umempatia. Mwingine ataona ya kwamba ni mzazi wangu ananijali, anataka kunipatia fursa zaidi, ama mzazi wangu yuko na tatizo fulani, pengine wajakazi hawafanyi kazi nzuri, maanake inafanyika hiyo.
Naam.
Wajakazi wamekuteka nyara, wewe mwenyewe kazi zako ni za usiku, unasafiri sana. Sasa ili mtoto wako apate ulinzi, unampeleka katika shule ya bweni. Na inafanyika saa zingine, yani ni hali ambazo ni ngumu katika malezi ya leo ya mishemishe. Unaona? Lakini sasa kitu ambacho chatakana kifanyike ni kwanza, kama umepeleka mtoto wako katika bweni na ni mdogo, Ni huduma gani ambazo zinaweza kuwekwa kuhakikisha ya kwamba huyu mzazi ampotezi mtoto wake? Ile hisia hazikatiki. Maana wanapatiwa siku moja tu kwa muhula mzima kwenda kutembelea watoto.
Kwenda kuwatembelea.
Mimi naona ingekuwa inaruhusiwa mzazi hata akitaka kuja kila weekend, na pia apatiwe fursa ya kwamba anaweza kuongea na mtoto wake kupitia rununu ili wawasiliane.
Kila wikendi.
Mara zingine yule mtoto asijihisi ni kwamba ambaye ametupwa mahali na mzazi yuala raha, yeye anatupwa katika shida.
Mzazi wala chapati na kuku, yeye wala githeri kule.
Wahisi vile ni kweli.
Unaona? Maana pia jambo lingine tuelewe, watoto wanapopelekwa katika shule za mabweni wanakutana na watoto wengine wenye tabia tofauti tofauti na desturi tofauti tofauti.
Naam.
Na saa zingine wale watoto wanawaweka pembeni ama kuwachokoza na kuwafinyanga. Sasa ile inaathiri yule mtoto, anahisi kama ningekuwa kwetu pengine singepitia mambo haya, huyu mtoto asingenichokoza, angeniona wapi?
Naam.
Mimi nilikuwa toka shule naingia kwetu, natoka nini naenda zangu.
Aha.
Sasa ile inasababisha yule mtoto anaanza kuingiza ama kutengeneza tabia zingine za kuweza kujikinga, na mara zingine anaingia katika mitego pia vile vile ambayo itamwathiri.
Katika mitego mibaya.
Kuna watu ambao ni watu wazima leo, ukiwauliza watakwambia mimi ile shida ninayopitia ni kwa sababu nilipelekwa katika shule za bweni na nilitoka na matatizo haya.
Hapo ndo lilitoka na tatizo hili. Naam, Susan amezungumza kuhusu tabia. Kuna mseto kule wa watoto walio na tabia mbalimbali. Je, mzazi achukue hatua gani anapompeleka mtoto wake ili kwamba maadili labda na tabia za mtoto wake zisichanganywe na kuchafuliwa na za wengine, pengine kama kunazo mbaya?
Na Lofty, ningetaka tujiulize kwa nini ukienda Marekani ama Ulaya hupati hizi shule nyingi.
Naam.
Walipitia hapa hapa tu.
Za bweni zimepungua, zimepunguzwa
Umepitia? Si nyingi sana.
Hakuna shule za mabweni, yani ni kidogo kama ziko,
Sijui ni sana,
kidogo sana.
yani hata sijui labda ni 2% hivi.
kidogo sana.
Hapa kwetu ndo zimechacha.
Kabisa. Na sisi unajua pia tukijiangalia kama Waafrika, sisi ni jamii ambayo inaishi pamoja. Lakini sasa ndio tuko kipaumbele pale kupeleka watoto. Sisemi, nasema hivi kwa sababu Janet yu hapa. Lakini ningetaka wajue unapopeleka mtoto hasa wa umri mdogo chini ya ile miaka 14 hivi, unampeleka shule ya bweni, kuna ile inaitwa separation anxiety, mafadhaiko ya kutengana.
Naam.
Kabisa.
Na yale ndiyo sasa unakuta wale watu wakubwa, unagoja kaka kama Lofty hapa alipelekwa bodi na akiwa darasa la pili akakaa mpaka university, wewe uko mbali na wazazi wako.
Kweli.
Hebu niambie, itakuwa rahisi wewe kupatana na mwingine mkakaa pamoja? Inakuwa ngumu. Na pia kama ni mzazi, unapata muda mkubwa mtoto anaishi na mwalimu.
Kweli.
Kwa hivyo hujui mzazi wako. Kuongea ukweli umjui.
Naam.
Unasema saa hii unahisi yale.
Aha.
Ni kama venye mlikuwa na mtoto wako na ule uwiano haupo tena.
Naam.
Vituko vilikuwa, lakini at least mtoto ulikuwa.
Tukimalizia Susan, sekunde 10.
Lakini pia nataka kusema pia watoto ambao tunaweza peleka shule za bweni, unakuta jamii zingine kuna vurugu.
Naam.
Kweli kuongea ukweli, mtoto hatakiwi kaishi katika ile hali.
Naam.
Na kama tungejua kama walimu na pia kama wazazi, tunaweza tambua wale watoto ambao wako na shida ambazo zinahitaji huduma yake ama huduma yangu.
Naam, asante, nitakukata Susan hapo. Tumalize sekunde 30, maoni yako labda kutokana na mdahalo mzima.
Mimi ninaona watoto wakiwa wanaenda shule ya bweni wakiwa kwanza wa primary school, shule inafaa iwe inaeka kuwa mtoto anaweza kuwa anazungumza na mzazi wake hata kama ni after 2 weeks ama after one week. Like sasa ile shule mtoto wangu anaenda, every month there is visiting day, the first Saturday of the month. So mimi kama mzazi, siku ya visiting day huwa ninakuwa number one kufika huko, huwa niko huko saa 2 mpaka saa 10:30 jioni ndo ninatoka, saa zile wazazi wanaambiwa waende.
Naam.
But sasa apart from that, anytime nikitravel nikienda nyumbani lazima nipitie pale. Jamaa yangu yote akitravel naambia pitia pale uende usalimie huyo mtoto.
Naam.
So yeah.
Naam, shukran sana. Asante sana, mchango mzuri. Muda umetupa kisogo kama wanavyosema wajua kusema. Asante sana Janet Anyango ambaye ni mzazi wa pekee, mtoto wake yuko katika bweni na yuko na umri wa miaka 10. Dan Mgera mwanasaikolojia pamoja na Susan Gitau. Nasema asante sana kwa kuweza kutazama. Asante mwelekezi wangu Audi Faith Makena pamoja na Evelyn Mungai kwa kuweza kufanya matayarisho ya kipindi hiki. Nitaondoka nikuache na Mary Kilobi katika taarifa zetu za KTN Leo Weekend, lakini jamaa mmoja kafungua kikoba chake akitoa chakula, alafu kilipotoa moshi wale wenzake katika gari moshi Wakatoweka, wakaingia mitini. Hata wale waliokuwa na mapungufu pia nao walibwaga magongo yao kutembelea wakakimbia. Kisa ni uoga. Tazama Kimbwanga na kwa heri, tupatane tena wikendi ijayo panapo majaliwa. Kwa heri.